Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya taarifa mbalimbali ambazo zinachomoza vichwa mbalimbali vya habari hapa nchini Tanzania, lakini na nje ya nchi. Hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali. Sasa kabla tujaenda mbali kuangalia nini kimejiri leo, na kukumbusha usisahau kusubscribe chaneli ya Real Media popote pale ulipo, lakini pia unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunatumia jina la Real Media underscore online, lakini Facebook pia kuna page na kuna group tunatumia jina la Real Media, na unaweza kunifollow mimi binafsi pale pale Facebook jina la Elisha Pius Yohana, lakini pia Twitter tunatumia jina la @RealTV. Ni sehemu sahihi ya kupata taarifa mbalimbali. Sasa nisikucheleweshe, twende moja kwa moja kuhusiana na taarifa rasmi ambayo tumeipata leo. Tumeona moja kwa moja tushare na we, na kama unavyojua sisi kazi yetu ni kukuhabarisha, kazi yetu ni kukupa taarifa za uhakika na za kuaminika kutoka vyanzo vya uhakika hapa nchini Tanzania na nje ya nchi. Leo tunakwenda kuangazia klabu tatu tu hapa. Klabu tatu kwa maana kwamba Simba, Azam na Yanga. Ni wachezaji gani ambao wameachwa katika vilabu hivi mpaka sasa? Wachezaji gani ambao wameshaachwa na klabu hizi Simba, Yanga pamoja na Azam? Hiyo ndo taarifa ambayo tutakwenda kukuletea, kwenda kutizama wachezaji gani ambao wameachwa Simba, Azam na Yanga. Tukianza na Simba, Pascal Wawa, Larry Bwalya, Yusufu Muhiru, hawa ni wachezaji watatu tayari wamekwisha kutemwa na klabu ya Simba, lakini pia kuna uwezekano wachezaji wengine wakaachwa kama vile Chris Kope Mugalu, Meddie Kagere, John Bocco na wengine ambao wako Simba ambao pia hawakufanya vizuri sana katika msimu uliopita, lakini pia kuna uwezekano wakabaki kama ilivyo, kwa sababu kama unavyojua Simba inaendelea kusajili na kuna uwezekano pia ikaweza kutambulisha wachezaji kadhaa. Mpaka sasa imesajili wachezaji wengine watatu ambao wa kimataifa. Kwa hiyo kuna uwezekano pia ikaacha baadhi ya wachezaji ambao ilikuwa nao msimu uliopita, lakini mpaka sasa wachezaji watatu Pascal Wawa, Larry Bwalya, Yusufu Muhiru ambao nao ndio walioweza kuachwa. Hiyo ni Simba. Sasa kwa upande wa Yanga, wao wamemwacha Balama Mapinduzi, Deus Kaseke, Paulo Godfrey, Saido Ntibazonkiza, wachezaji wanne ambao tayari Dar es Salaam Yanga Afrika imewaacha mpaka sasa. Hao ambao nimekutajia, lakini pia wanatakiwa waondoke wachezaji wengine katika Dar es Salaam Yanga Afrika kwa sababu kama unavyojua Yanga imefanya sajili kweli kweli, imesajili wachezaji wengi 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 ambao imesajili wachezaji kadhaa hapa. Kwa hiyo manake ili waendelee waweze kucheza lazima iondoe baadhi ya wachezaji wapunguze hapo, lakini sasa ndo hao tu, Balama Mapinduzi, Deus Kaseke, Paul Godfrey na Saido Ntibazonkiza ni wachezaji ambao Dar es Salaam Yanga Afrika imeweza kuachana nao. Kumbuka wachezaji hawa ni rasmi wameachana, sio tetesi tena, ni wachezaji ambao tayari wamesha kuondoka klabuni hapo. Kwa hiyo sio wachezaji tena wa Yanga, lakini Yanga bado inaendelea kusajili. Kwa hiyo kuna uwezekano pia wachezaji wengine wakaondoka klabuni hapo. Wachezaji wengine hapa ni kutoka klabu ya Azam. Azam wao wameachana na Frank Domayo, Matias Kigonya pamoja na Paulo Peter. Hawa wachezaji watatu Azam imekwisha kuachana nao. Wachezaji hawa wametumikia Azam FC kwa muda mrefu kidogo na sasa wameachana rasmi na klabu yao hiyo. Kwa hiyo Azam sasa imeendelea kusajili na yenyewe imesajili wachezaji mahiri kweli kweli. Mmoja kati ya watu imesajili golikipa, huyu golikipa mwenye CV kubwa sana barani Afrika hapa, kwani ashakucheza klabu ya Dolose nchini pale Ufaransa Ligi 1, akacheza Ligi 1, lakini pia mchezaji huyu kacheza timu ya taifa ya Ufaransa ya chini ya vijana na sasa anachezea timu ya taifa ya Komoro. Kwa hiyo amechukua raia wa Komoro kwa maana kwamba kwa ajili ya kuchezea taifa lake la Komoro, lakini pia Ufaransa kule alishawahi kuchezea baada ya kuona kwamba hawezi kupata namba kama unavyojua, ameamua kuchezea Komoro. Kwa hiyo hawa ndio wameweza kumchukua kule Azam FC. Kwa hiyo unaweza kuona hapo namna gani wanakipa, lakini pia kuna wachezaji wazuri sana ambao Azam FC imeendelea kufanya usajili, imeendelea kuvunja benki kuhakikisha kwamba inawaleta nyota mbalimbali wa mpira miguu hapa nchini Tanzania na nje ya nchi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaimarisha kikosi chao. Kwa hiyo mpaka sasa wachezaji ambao wameachwa katika Simba, Yanga na Azam ni wachezaji takribani 10 mpaka sasa hivi. Hapa naweza nikarudia tu kwa Simba, Pascal Wawa, Larry Bwalya, Yusufu Muhiru. Pascal Wawa aliachwa rasmi ligi kabla hata haijaisha. Larry Bwalya naye aliachwa kabla ligi hata haijaisha, na Yusuf Muhiru kaachwa baada ya ligi kuisha. Larry Bwalya yeye kaenda klabu ya Amazulu nchini South Africa, lakini Pascal Wawa hatujajua anaenda klabu gani, na Yusuf Muhiru hatujajua anaenda klabu gani, lakini bila shaka watapata timu hivi karibuni. Balama Mapinduzi, Deus Kaseke, Paulo Godfrey, Saido Ntibazonkiza, Frank Domayo, Mathias Kigonya, na Paulo Peter. Hawa ndio wachezaji jumla 10 wameachwa na vilabu vyao Simba, Yanga pamoja na Azam mpaka sasa. Lakini kuna uwezekano pia listi hii ikaongezeka, kwani kama nilivyokuambia awali Simba nao pia wameweza kufanya usajili na wamesajili wachezaji wa kimataifa. Kwa hiyo kuna uwezekano pia wakaachana na baadhi ya wachezaji wao ambao walikuwa nao msimu uliopita. Lakini Yanga pia mpaka sasa wachezaji katika usajili wachezaji wa nje, Yanga inatakiwa iachie wachezaji wengine wawili ambao iweze sababu tayari imeshavuka ile lengo la utaratibu kwamba wachezaji wa kigeni hawataki kuzidi wachezaji 10. Kwa hiyo tayari imeshazidi, kwa hiyo inatakiwa sasa iondoe wachezaji wawili. Lakini Azam wao pia wanaendelea kufanya vyema, wanaendelea kusajili vizuri tu. Na mpaka sasa wao hana shida, kwani tayari walikuwa hawana wachezaji wengi sana kimataifa. Kwa hiyo na pia hajasajili wachezaji wengi sana kimataifa, takriban wachezaji kama 6 tu hivi, 6 au 7 kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo pia wao hawahitajiki sana kuachia wachezaji wengi. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo tumekuletea kuhusiana na vilabu hivi vitatu Yanga, Simba na Azam. Lakini tutegemee kuona wachezaji hawa pia wakicheza ligi hii ya ligi kuu ya Tanzania bara NBC katika vilabu vingine. Kwa sasa sisi hatuna cha ziada, nikukumbushe usisahau kusubscribe channel ya Real Media popote pale ulipo kwa ajili ya taarifa zaidi. Instagram tupo pale kwa jina la Real Media underscore online. Twitter pia tunapatikana kwa jina la @RealTV, pamoja na Facebook tunatumia jina la Real Media, lakini pia huko huko Facebook tuna page, tuna group, yote tunatumia jina la Real Media. Unaweza kutuandikia comment yako, ujumbe mfupi, tutauona moja kwa moja na kuweza kukujibu kile ambacho tutaona kama inafaa. Kwa sasa ni hiyo tu, ni hayo tu, na tukutane katika taarifa zingine ambazo zinachomoza vichwa mbalimbali vya habari kwa hapa Tanzania lakini nje ya nchi. Bye bye ya nchi.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of